Operesheni hii inahusisha wizi ambao umekuwa ukifanyika kwa muda mrefu kwenye sekta ya tumbaku. Mmeona haya ni magunia, lakini kwa lugha maarufu yanaitwa majafafa. Ukija kwenye tumbaku yanaitwa majafafa. Magunia haya yote yamekamatwa, ni mali za wakulima zilizoibiwa, ambazo imekuwa ni sehemu ya utaratibu wa kuwaibia wakulima wa tumbaku kwa muda mrefu. Kiutaratibu, mkulima wa tumbaku anapoanza makadirio ya uzalishaji ya msimu unaofuata, hufanya makadirio ya pembejeo zake zote anazozihitaji kwa ajili ya msimu unaofuata. Mkulima huyu hukopa benki fedha kwa ajili ya pembejeo hizi. Pembejeo hizi hununuliwa kupitia Joint Enterprise ya vyama vikuu vya ushirika inayoitwa TCJE. Miongoni mwa pembejeo za mkulima pamoja na mbolea na madawa, mojawapo huwa ni nini? Gunia. Kama ulivyo utaratibu wa uzalishaji wa soda, wa bia na vitu vya namna hiyo, gunia ni mali ya nani? Ya mkulima. Kwa hiyo mkulima anapozalisha tumbaku yake kwa mwaka, sisi kama nchi hununua magunia yenye thamani ya shilingi ya dola za Kimarekani kati ya dola milioni 5 mpaka milioni 7. Kati ya dola milioni 5 mpaka milioni 7. Wastani wa gunia moja lenye ukubwa wa mita 3 ambalo mkulima hulipia kulipata huwa ni wastani wa dola 5 mpaka dola 6. Hii ndio bei ambayo mkulima hufanya nini? Hununulia gunia lake. Sasa kiutaratibu, gunia hili anapofunga belo lake la tumbaku na kulipeleka kwenye kituo cha kuuzia kwa mnunuzi wake, kampuni yoyote ile, kwenye AMCOS, kama belo lake lina kilo 120 au kwa lugha maarufu ya wakulima wa tumbaku tunaita mtumba, kwamba mtumba wake una kilo 120, hukatwa kilo moja ya nini? Ya gunia. Mnunuzi hupa hela ya kilo 119. Mzigo ule utapelekwa kiwandani kwa mujibu wa mwongozo na utaratibu uliowekwa na serikali. Kiwanda baada ya kupokea tumbaku ya mkulima kinatakiwa gunia lake hili, na haya magunia yote mkiyatazama pembeni ina lebo. Sasa niliongea na RC, haya tuliyoyakamata leo ambayo ndani ya operation hizi za siku chache tulizofanya tumekamata magunia yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.4, na operation hii inaendelea, na mpaka sasa wamekamatwa watuhumiwa jumla 15. Wapo wafanyabiashara wakubwa kabisa katika mkoa huu wa Tabora, wapo viongozi wa vyama vya ushirika, yupo meneja wa chama cha ushirika cha Mirambo, wapo viongozi wa AMCOS. Wote wamefanya nini? Wamekamatwa. Huu ni wizi, ni ujambazi. Na hii biashara inahusisha kuanzia kwenye kampuni za kununua tumbaku, taasisi za fedha, wafanyabiashara wakubwa, viongozi wa vyama vya ushirika na baadhi ya viongozi wa kuchaguliwa na wananchi katika mkoa wetu wa Tabora. Sasa kwa miaka miwili tulijaribu sana kutaka ku crack down hii network, ilikuwa ngumu. Tulihitaji kuisoma na kujifunza hili jambo linafanyikaje. Tunapofika msimu wa tumbaku, kila siku kuna kelele. Mwaka jana kwa wakulima wa tumbaku walihangaika sana gunia. Unahangaikaje gunia jip wakati unalo la mwaka jana?
Hili ndio lilikuwa swali langu kwa DG wa bodi ya tumbaku, kwa DG wa TCJE, mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Kwa sababu katika hali ya kawaida kama tumezalisha mwaka huu tani 100,000, maana yake mwaka huo tulikuwa tuna gunia ya tani 100,000. Zikienda kiwandani, tunataraji angalau 80% ya zile gunia zitakuwa zimerudi kwa nani? Kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima watahitaji kufanya additional investment ya packaging material asilimia isiyozidi 20. Unfortunately, hili halitokei. Kila mkifika kwenye msimu, mnahitaji kununua magunia mapya ya tumbaku. Na anayebeba mzigo wa gunia jipya deni lake na gunia la mwaka jana anauziwa ni mkulima yule yule. Yaani mkulima sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, kwa ajili ya msimu unaokuja, wakulima wamekopa fedha kwa ajili ya kununua magunia dola milioni 6. Technically wakulima hawa hawakutakiwa kununua gunia za dola milioni 6 kwa sababu wanazo gunia zao za mwaka jana. Kinachotokea kwamba hizi gunia alizopelekea kiwandani mwaka jana zinaporudi huku vijijini anauziwa tena na wafanyabiashara, na mmewaona wengine wana magodauni makubwa Sikonge, watu wanajenga kabisa magodauni ya kuhifadhi gunia za mkulima na kwenda kumuuzia gunia lake. Sasa hii operation, najua Mheshimiwa RC umeshaanza kupokea simu. Yoyote atakaye kupigia simu kuhusu hii operation, mwambie anipigie simu mimi. Nataka niwaombe na washukuru sana vyombo vya ulinzi kwa mkoa, RPC, mkurugenzi wa TAKUKURU, mkuu wa jeshi la akiba, RCO, RSO na wengine wote. Ninawashukuruni sana kwa kuweza kusimama pamoja kuhakikisha jambo hili linafika mwisho. Limekuwa ni jambo gumu sana kwa sababu linahusisha big players kwenye economy ya tumbaku. Na sisi kama serikali hatuwezi kuendelea kuvumilia hili. Nimekuwa nikilisema kwenye vikao, nikiwaambia watu kistaarabu kwamba haiwezekani mkulima aliyenunua gunia mwaka huu kwa ajili ya kusafirishia tumbaku. Kila zao lina utaratibu wake. Mkulima wa korosho akinunua packaging material ya kwake inaenda moja kwa moja for export. Kwa hiyo huwa hairudi ile. Tumbaku packaging material kama hii ni kwa ajili ya kuchukua zao kutoka shambani baada ya kuliingiza kwenye bani na kugrade, kulipeleka mnadani, kulisafirishia mpaka kiwandani. Gunia linatakiwa lirudi. Kinachotumika kusafirishia for export kutoka kiwandani kwenda nje ya nchi ni packaging material tofauti. Hii ni mali ya mkulima. Hii ni mali ya, ni wizi kwa mtu yoyote kumuuzia tena mkulima mali yake. Timu iliyofanya hii operation, timu hii imehusisha kutoka TAKUKURU, jeshi la polisi, wenzetu wa idara ya usalama, wenzetu kutoka jeshi la wananchi, na timu hii inaendelea na phase 2 ya operation sasa. Phase 2 ya operation, eneo jingine ambalo wakulima wa tumbaku wanaibiwa ni kwenye eneo la mikopo. Wakulima watasema mahitaji yao, chama cha msingi kitasema mahitaji ya wakulima, viongozi wa vyama vya msingi kama mahitaji ya wakulima ni milioni 10, wanaoenda benki kukopa ni wale viongozi wakubwa wale wanakopa ziada, ile ziada inakuwa ni ya kwao. Deni anabeba nani? Mkulima. Sasa nimeiagiza timu hii, nimeipa terms of reference ambayo inaendelea kwenda kufanya. Moja, safari hii inaenda kufanya phase 2, na nimemwomba Mheshimiwa RC, Wizara ya Kilimo itamwandikia mkuu wa mkoa wa Katavi, mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa mkoa wa Mbeya, mikoa yote ya uzalishaji ya tumbaku. Na timu hii ita extend katika mikoa hiyo kuungana na vyombo vya ulinzi katika mikoa hiyo kuendelea na operation hii kuhakikisha kuwa gunia za mwaka jana zote zilizoenda viwandani zimerudi kwa wakulima. Hilo la kwanza. La pili, timu hii itahusisha na wataalamu wa uhasibu. Nimewaomba Mheshimiwa RC kwenda kufanya malinganisho ya mkulima alikopa mifuko 10 ya NPK Na serikali imeileta. Je, mkulima kapokea mifuko 10 ya NPK? Urea amepokea? Dawa amepokea? Mkopo wa chama cha msingi kama unalingana na mikopo halali ya wakulima. Na kupitia hapa naagiza, mkurugenzi wa bodi ya tumbaku yuko hapa, mkulima yoyote kwenye chama cha msingi asikatwe fedha ya gunia la jafafa, kwa sababu ni kumuibia, ile ni mali yake. La pili, hawa watuhumiwa wote, vyombo vya ulinzi vitaendelea na utaratibu wake wa kisheria. Hawa hawana tofauti na mtu yote aliyehujumu mali za uhujumu wa uchumi, kwa sababu tafsiri ya kuhujumu uchumi pamoja na mambo mengine sio tu wale wanaoiba mali za umma, hela za serikali, hata wanaoibia wakulima hawa wamehujumu uchumi wa nchi hii, kwa sababu wamewaondolea purchasing power wakulima. Aliyelipa dola 5.2 za gunia hili, halafu tena na mwaka kesho anaenda kuuziwa gunia lake lile lile. Utaratibu wa tumbaku uko wazi. Gunia sio mali ya kampuni, ni mali ya mkulima. Mkulima arudishiwe gunia lake. Kuliuza gunia hili kwa mkulima mara ya pili ni wizi. Hizi robota zilizokamatwa mpaka sasa zina thamani isiyopungua bilioni 1.4. Na ninaagiza sasa, mkurugenzi wa bodi ya tumbaku yuko hapa, ashirikiane na mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika kuhakikisha kuwa magunia yote yaliyotumika mwaka jana yamerudi kwa wakulima yote, na kila AMCOS imepelekewa magunia yake. La pili, timu hii ya uchunguzi ninaagiza CEOs wa kampuni zote zilizoonekana zimeuza magunia haya, wakurugenzi wa uhasibu, head wa factories, management zote za kampuni zilizotajwa wanaripoti Tabora, wanatoa ushirikiano. Tunataka kuwajua maafisa kwenye viwanda vya tumbaku wanaohusika na uuzaji wa gunia hizi. Wahalifu wale wametuonyesha hadi dispatch za baadhi ya kampuni. Kwa hiyo ni kampuni hizi zimehusika kutoa hii mizigo. Huu ni wizi. Wanajua kabisa kwamba wanachokifanya ni ujambazi. Nimeongea nao kwenye closed doors. Nimeongea nao kirafiki. Nimewapigia simu kuheshimu utaratibu, na tumewaandikia barua kama serikali. Uliandika barua ilikuwa mwezi gani? Mwezi wa 9, kwamba gunia zote zirudi kwa wakulima na maghala yote yaliyokutwa na haya magunia yote yawekwe chini ya ulinzi, yahusishwe kwenye facilitation ya Criminal Act, kwa sababu huu ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Hii sio fair. Mkulima wa tumbaku anaenda shambani mwezi wa 8, anaandaa mabedi, anakaa wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5, wa 6, anaanza kuuza tumbaku. Wa 7 anauza tumbaku. Wa 8 anaanza kuandaa tena mabedi kwa ajili ya msimu unaokuja. 12 month mkulima yuko shambani, hana siku anayopumzika. Dola 5 yake ni haki yake. Kumuuzia jafafa ni wizi. Na hii magnitude mmeona humu ndani ukumbi umejaa, tumeenda lile jengo floor 3 zimejaa. Huu wizi hauwezi kufanywa na storekeeper, hauwezi kufanywa na mlinzi wa getini peke yake. Hii ni syndicate kubwa. Kwa hiyo timu ya uchunguzi isiache jiwe lolote bila kugeuzwa na kuchunguzwa. Na nitumie nafasi hii kuwatahadharisha wanasiasa wenzangu, hasa tunaotoka mkoa wa Tabora, kwenye hili wakae mbali. Niko tayari Kuharibu mahusiano tuliyoyajenga kwa miaka zaidi ya 20-30. Wasimsumbue mkuu wa mkoa. Wasitishie wakuu wa wilaya kuwaambia kwamba wataenda kuongea viongozi wakubwa. Waache. Tuliomba kusave people, hatukuomba kuwa protectors wa criminals. Na niwaombeni vyombo vya ulinzi, mtu yoyote asiwatoe kwenye reli. Fanyeni jambo hili, tendeni haki. Chunguzeni kila aliyenunua, kila aliyetoa, kila aliyefanya chochote. Na uzuri, hata wanaouza wanajua kwamba wanauza mali ya haramu. Yaani jafafa hili wanaloliita jafafa, wanajua kabisa kwamba hii ni mali ya haramu. Kwa hiyo nitaka niyaseme hayo na niseme kwamba hii operation inaendelea. Shukuru sana tena kwa wote mlioshirikiana katika hii kazi. Na hichi tulichofanikiwa kukikamata ni hakizidi 50% ya kilichopo sokoni. Kwa hiyo operation hii itaendelea. Ninawavitaka vyama vyote vya ushirika walio na majafafa, walioyapokea majafafa, wawagawie wakulima bure. Hakuna mkulima anayetakiwa kukatwa kwenye mapato yake ya msimu unaokuja ya kilimo kulipia jafafa. Jafafa ni mali yake. Jafafa ni mali ya nani? Ya mkulima, sio mali ya mfanyabiashara yoyote. Ni makosa kwa kiwanda, kwa mfanyabiashara, kwa kiongozi wa AMCOS, kwa kiongozi wa chama kikuu cha ushirika kumuuzia mkulima gunia lake lililopeleka tumbaku kiwandani msimu uliopita. Nimwombe, nimtake mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika leo hii viongozi wote wa AMCOS waliokamatwa na waliohusika katika hii network wasimamishwe uongozi. Wote wa vyama vikuu na vyama vya msingi, wote wasimamishwe, waendelee na uchunguzi na watafutwe viongozi wengine kufanya hii kazi. Nikuombe Mheshimiwa RC, operation iendelee na tuendelee kufanya hii kazi kwa moyo, tuhakikishe tuna clean this. Watu wanafanya biashara zao, wafanye biashara halali. Hakuna mtu atakaye kuingilia kwenye biashara yako. Lakini ni marufuku kuuza jafafa kwa mkulima. Kwa hiyo mkulima yoyote, Mheshimiwa RC, na nitumie nafasi hii kuwatangazia wakulima wa tumbaku nchi nzima, ni marufuku kumkata fedha ya jafafa. Na mkulima aliko kokote, akisikia kuna mtu anauza jafafa popote, ahakikishe anatoa taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Niatake makampuni ya tumbaku yote, gunia zote mlizochukua kwenye tumbaku za msimu uliopita zinarudi kwenye AMCOS mlizonunulia tumbaku, kwa sababu sio mali zenu, ni mali za wakulima zote mlizonazo. Na kama kuna transporter yoyote umempa, fuatilia kujua kwamba kaifikisha kwenye chama cha msingi. Na Mheshimiwa RC, mchukue rekodi za gunia za mwaka jana kutoka kila AMCOS, mjue kampuni iliyonunua, mthibitishe kuwa zile gunia zimerudi kwenye chama cha msingi. Nawashukuruni.